Karibu tena kwa ajili ya kupata update mbalimbali ambazo zinaendelea kutokea katika mitandao ya kijamii zikihusu masuperstar wetu pabongo, lakini pia hata nje ya Tanzania. Na katika update ambayo nakuletea kwa siku ya leo ni ile ambayo inahusu taarifa ambazo zimetolewa na Clouds Media Group kwamba ni aina gani ya wasanii ambao watapata nafasi ya kupanda katika jukwaa la Fiesta tarehe 24 mwezi wa 11 katika viwanja vya Leaders jijini Dar es Salaam, na ndio ambayo itakuwa Fiesta ya mwisho ya mwaka 2018 baada ya kuzunguka zaidi ya mikoa 10. Bana, akiongea na kipindi cha 360, mratibu wa Fiesta wa tamasha la Fiesta Sebastian Maganga amefunguka hayo na kusema kwamba Fiesta ya mwaka huu jijini Dar es Salaam itahusika zaidi na kuwapandisha wasanii wa kongwe jukwaani waweze kupata fursa na kuonyesha kile ambacho wanacho. Imeanza kwa kusema kwamba kambi ya upinzani inatikisa Tigo Fiesta 2018. Sebastian Maganga amesema anatambua harakati za kambi rasmi ya upinzani ambayo kwa kiasi kikubwa imepanga kuwapandisha wasanii wa kongwe pale Leaders Jumamosi hii. Ameeleza kwamba licha ya nguvu ya kambi hiyo, shughuli ni nzito kwa sababu vijana wa sasa hawako tayari kuona wakongwe hao wakiwashinda, na hivyo Jumamosi shughuli itakuwa nzito Leaders. Ajabu ni kwamba Seba naye hajui yuko kambi gani. Seba amesema, uzuri mimi nimeshuhudia yote kizazi hiki pinzani kinachotaka kuhodhi madaraka na kizazi hiki kipya kikiwa kinaanza. Mimi bado sijafanya maamuzi na pande zote zinanivutia na wana kazi kubwa. Tigo Fiesta 2018 vibe kama lote. Bana, ndo kauli ya Sebastian Maganga kuhusiana na Tigo Fiesta 2018 kwamba Tigo ya mwaka huu 2018 ambayo itafanyika tarehe 24 mwezi wa 11 2018 katika viwanja vya Leaders imepanga zaidi kuwapandisha wasanii wa kongwe. Sio kwamba wasanii vijana hawatapata nafasi, ila watapata nafasi, lakini pia wasanii wa kongwe watapata nafasi kama wanavyopata nafasi wasanii vijana, haswa ni kuinua mziki wa Tanzania mbele. Na Tigo Fiesta mwaka huu imelenga zaidi katika kuwapandisha jukwaani wasanii wa nyumbani, local artist. So sidhani kama hakuzungumzia chochote kuhusiana labda kumleta msanii kutoka nje kuja kuperform katika Fiesta ya mwisho 2018 kama tulivyozoea kuiona Fiesta zinavyofanya miaka iliyopita nyuma, kwa sababu walishia kuwaleta kina Rick Ross, akina TI, akina Davido, akina Wizkid na wengine wengi kutoka nje ya Tanzania. So Fiesta ya mwaka huu imelenga zaidi kuwapandisha jukwani wasanii kutoka nyumbani, local artist. Bwana anaitwa RJ Escobar Escobarito kutoka hapa hapa Bongo 5. Asante kwa kusikiliza, naendelea kutegea sikio kwa ajili ya kupata update mbalimbali ambazo zinapatikana Tanzania na nje ya Tanzania.